Waandishi wa habari, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaendelea kushirikiana na wenzetu mbalimbali wakiwemo Ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu NBS, lakini pia wakusanya taarifa mbalimbali ambao wako kwenye ofisi za tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na taarifa hizi huwa zinawasaidia pia wenzetu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika ukokotoaji wao wa mfumuko wa bei wa kila siku. Kwa hiyo ni kazi ya ushirikiano ndani ya serikali. Basi tuone mwenendo wa bidhaa muhimu ndani ya taifa letu ukoje kwa mwezi huu wa pili, na tunasema mwezi wa pili kwa sababu tumejiwekea utaratibu wa kutangaza bei hizi ambazo ni kuanzia tarehe 15 ya mwezi uliopita mpaka 15 ya mwezi husika, na leo hii ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa pili. Tuanze na zao la mahindi kama zao muhimu la chakula ndani ya taifa letu, lakini la biashara pia. Bei ya mahindi kwa mwezi Februari ni kati ya shilingi 750 na 1750 kwa kilo moja. Bei ya chini haijaonyesha mabadiliko yoyote kwa tangu tulipoisema mwezi Januari mwaka 2023, wakati bei ya juu imeongezeka kidogo kutoka 1600 mpaka 1750. Tukija kwenye zao la mchele, bei ya mchele kwa mwezi Februari ni kati ya shilingi 2500 na 3500. Bei ya mchele haijabadilika nayo ikilinganishwa na bei za mwezi Januari 2023. Mikoa yenye bei ya chini ni Iringa, Simiyu na Tabora, na bei ya juu iko katika mikoa ya Dar es Salaam, Lindi na Manyara. Aidha, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na ongezeko la bei ya mchele ndani ya taifa letu, na tayari serikali imeshatoa vibali kwa wafanyabiashara mbalimbali ili kuingiza nchini mchele wa tani 90,000 ambazo tunataraji zitaingia sokoni mwishoni mwa mwezi huu wa pili, na mwingi utakuwepo mwezi wa tatu mwanzoni. Kwa hiyo tunataraji mchele huu utapunguza bei za bidhaa hii muhimu ndani ya soko la nchi yetu. Nitoe rai kwa wazalishaji wa bidhaa zote za viwandani kuongeza jitihada za uzalishaji wa bidhaa na kwa ubora unaohitajika sokoni. Masoko yamefunguka, hatuna sababu ya kulalamika. Malighafi nyingi tunazo ndani ya taifa letu. Tutumie fursa hiyo ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tuweze kuzalisha bidhaa za kutosha ili tuweze kuuza kwenye masoko hayo bila kuleta athari kwenye upatikanaji wa bidhaa husika, lakini bei ya bidhaa hizo. Kumekuwepo na malalamiko kadhaa ya watumiaji wa bidhaa zetu za viwandani kuhusu moja, ujazo, na pili, ubora wa bidhaa zetu. Ni muhimu sana tukajitahidi kuzingatia hali halisi ya uzalishaji, na kwa hili ni watake Wakala wa Vipimo Tanzania kufanya tathmini na ufuatiliaji wa karibu kwenye viwanda vyote vinavyozalisha hapa nchini, lakini bidhaa zote zinazoingia ndani ya nchi yetu kupitia kwenye mipaka yetu yote wafuatilie kwa karibu ili tujue ni bidhaa za aina gani katika ujazo wake, lakini ni viwango vipi vinavyohitajika ndani ya soko. Sote kwa pamoja tumeona zipo clips zinazunguka kwenye mitandao mbalimbali zikionyesha aina ya saruji ambayo inasemekana iko chini ya ujazo unaoonekana kwenye kifungashio. Sisi kama wizara tumeanza kuifuatilia na hatua kali zitachukuliwa kwa mzalishaji huyo na wengine kama itathibitika kweli kinachoonyeshwa ni cha ukweli. Mwisho, tunaelekea kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wenzetu Waislamu, lakini kwa Kwaresma kwa wenzetu wa Kristo. Ni matarajio ya serikali kwamba bei ya bidhaa zote zinazotumika kwa wingi kwenye kipindi hiki hazitopanda. Ndugu zangu wazalishaji wa sukari nchini, tumekuwa na vikao vya pamoja na kwa umoja wetu Tumekubaliana kwamba tuna sukari ya kutosha ndani ya nchi yetu, hivyo hatutarajii kuona bei ya sukari inapanda kwa kisingizio chochote kile. Lakini kama mlivyosikia, tumeeleza bei ya unga wa ngano tangu mwezi wa kwanza, mwezi huu wa pili imeshuka. Maana yake sasa tuna unga wa ngano wa kutosha ndani ya taifa letu. Ni maelekezo ya serikali kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha bei ya unga wa ngano haipandi katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanaingia kwenye ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa kuingia kwenye Kwaresma. Pia serikali imechukua hatua baada ya kujiridhisha kwamba tuna uhitaji pia wa kuongeza kiwango cha uwepo wa mchele ndani ya taifa letu, na tumetoa vibali kwa wafanyabiashara. Mchele wa tani 90,000 utaingia nchini na umepewa ruhusa na Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa zao hili ndani ya taifa letu wa kuondolewa baadhi ya kodi ili zao hili liweze kuongezeka kwenye soko letu. Hivyo tunataraji kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi huu wa pili, wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu, zao la mchele litapungua bei na Watanzania waweze kufikia zao hilo na kununua katika bei inayohimilika. Hivyo ni muhimu sana kuona bidhaa hizi bei zake zinaendana na jitihada zinazochukuliwa na serikali yetu. Niendelee kuwahakikishia Watanzania wote kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua madhubuti kwenye maeneo yote ambayo yanaonekana kuchangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ndani ya taifa letu, ili kama taifa tuendelee kubaki kwenye wigo wa mfumuko wa bei tuliokubaliana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ndani ya Jumuiya ya Nchi za Maendeleo Kusini mwa Afrika. Ni muhimu sana haya yote tukayazingatia, sisi serikali tunayazingatia, wafanyabiashara tuyazingatie, na watumiaji nao pia tuweze kuzingatia kwa pamoja kwa maslahi mapana ya taifa letu.